Kitu kinaitwa bahati mbaya ama bahati mzuri. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si mke wangu amekuambia vile alivyoona. Na uzuri wa hapa ninawaambiaga, evangelist wakati alikuja hapa Martin aliwaambia yale mambo nimekuwa nikirudia rudia, alikuja akakwambia yale yale, hatujawahi onana na macho. Lakini alikuja akakwambia yale
Mm.
Wewe kaa ukijua hakuna kitu inaitwa bahati mbaya ama bahati nzuri. Na ukitaka kujua enda ulale na ulale vizuri. Unaamka unaona ati tulikuwa na huku tunafanya kazi ya kulima usiku. Wewe ulikuwa unafanya kazi ya kulima usiku, utatumikishwa na shetani mpaka unaamka unashangaa kama ni wewe. Naamka mtu ambaye amechoka ya kuchoka ile mbaya. Kwa nini mara moja ushaiamka unasikia ukiwa umechoka? Na ulikuwa unaota ndoto zingine za ajabu ajabu ati mkitembea na huku mlikuwa mnatembea kwa milima, mlikuwa mnatembea na nani ukatembezwa? Vashti angelijua mfalme ni nani, angelitii sauti ya mfalme. Lakini kwa kutokutii kwake akatengenezea mtu kajia kakuingia ikulu. Bwana tusaidie.
Amen.
Akatengeneza kajia ka mtu aingie ikulu. Hebu tusome hiyo verse number 2, chapter number 2, verse number 2, chapter number 2, I think, I mean. Uone kile kilichofanyika ili utakapokosa kuisikia sauti ya Bwana ujue ni nini ambacho kitafanyika. Chapter number 2 inasema, baada ya hayo hasira ya mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyomtenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme awekewe wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba wa mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Tena wapewe vifaa vya utakaso, naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Wakati ambapo tumekosa kusimama katika nafasi yetu, wakati ambapo tumekosa kuisikia sauti ya mfalme, kuna mambo ambayo ufalme wa mbinguni unaamua. Linaamuliwa. Ukisoma pale ukirudi kutoka verse number 18, kutoka hiyo verse number chapter number 1, utakuta yale mambo ambayo yaliamuliwa ya kwamba Vashti asiwahi simama tena mbele ya mfalme, asiruhusiwe even a single day kusimama mbele ya mfalme. Kama mwanadamu, kwa sababu ana ufalme, anaweza akayafanya haya, si ukonifati ufalme wa mbinguni. Wewe umeitwa na Bwana, Bwana amekutengeneza, amekuandaa ni kwa sababu ya kazi yake, alafu nakuja huku, mimi ni mmoja wa victim. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Maybe where I am today singekuwa hapa. Mimi ni mmoja wa victim wa kutokusikiliza sauti ya Bwana. Hallelujah.
Amen.
Singekuwa hapa katika mji wa Kitengela. Nilikuja katika kaunti ya Kajiado kwa sababu ya kutokutii sauti ya Bwana, ndio iliyosababisha as a punishment. Nilikuwa nachukia Kajiado with all my heart. I used to pass by, na nilikuwa nimetoka mahali ambapo palikuwa pazuri. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
But one day, one time, nikawa nimekasirika na hii kazi ya Mungu. That is about 12 years ago. Nimekasirika kwa sababu nimeona mambo yanayofanywa sio yale ningependa yafanyike. Nilitamani nione utakatifu, lakini sikuona utakatifu. Hasira ikapanda juu yangu, kasema hii kazi sitaifanya tena. Kamwambia Mungu nitakaa pale nyuma, na nilitamani sana nikae chini hapo nihubiriwe. Naye Mungu anaitwa Mungu. Nimetoka kanisani, mimi maisha yangu nilikuwa napenda sana jioni, mimi sikuwa napenda vipindi. Ninatoka ninakimbia niko kwa nyumba ya Bwana, nitatoka saa 3 saa 4. Nikakuta nyumba imefungwa, ndio nirudi kanisani. Nikarudi kanisani. Hapo ndipo Mungu tulikutana naye ana kwa ana. Na tulipokutana na Mungu, hali ikawa ni ngumu mno. Na akaniuliza kama hivyo hivyo ndivyo nilikuita ufanye. Hivyo ndivyo nilikuita ufanye. Nikamwambia Mungu, ndio ninakwambia hakuna kitu ambacho kinakuchapa by mistake. Hakuna kitu inaitwa ajali. Imepangwa, imekadiriwa vizuri. Akaniambia kama hutafanya kile nilichokuambia ufanye, na wewe utaona kile kitakachotokea. Mungu akasababisha kukatokea watu sikuwajua masura, lakini walitokea watu wenye mishale na nikadungwadungwa mishale. Hapo ndipo nikainua mikono kamwambia Bwana, nitume kule utakako. Biblia iko hapa kwa hii bagi, siachagi, iko pale. Mungu aliniambia chukua hiyo Biblia na ile drum. Sikuwa na drum na hata sijawahi nunua. Kaniambia uende kule nitakapokuambia. Hii ni karibu. Niliondoka nikaamua sitawahi kunywa maji wala sitawahi kula kitu kwa siku 7. Kaenda mlimani namlilia Mungu. Na nikiwa katika ule mlima, unajua tunapenda sana kugeuza mambo. Nataka kumwambia Mungu kule ninataka kwenda, kule kuzuri, kule ambapo kunapendeza. Nikajikuta nimetumwa. Nilipotoka kwa ule mlima, Mungu hakuzungumza. Nikishuka katika mlima nikapigiwa simu na pastor mmoja alikuwa anaitwa Mashari ya Kajiado. Kaniambia nimeambiwa nikwambie ukuje, na akaniambia mpaka fare mimi nakutumia ya kuja katika mji wa Kajiado, na unakuja siku fulani. Na mimi nikaanza sasa, hiyo maisha imenikaukia. Nguo nilikuwa na moja, sitawahi sahau. Kashati kamoja nilikuwa nimekapiga pasi mpaka kakatoa zile strips. Kametoa strips, kamekuwa ka plain. Nikakuja katika mji wa Kajiado. Musa, pastor gani aliyekuambia nikuja? Akaniambia maswali usiniulize. Hata mimi sikujua nimeambiwa nikuje ukuje ufanye nini. Nikakaa pale, na nilipokuwa pale ndipo nikasikia sauti ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Maono haya niliyaona nikiwa pale. Blessed be the name of the Lord. Nimekuwa katika mataifa, nimekuwa katika maeneo, nimekuwa katika county, nimetembea katika counties nikihubiri Injili. Blessed be the name of the Lord. Na bado sasa wakati ndio unatimia wa kutoka nje ya nchi niende nikahubiri Injili vizuri.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hakuna kitu ambacho niambie, kama ningeipuuza ile sauti ningesema ni ndoto tu ya kawaida. Mungu alizungumzia kuhusu kanisa back 2010, I will never forget, ilikuwa 2010 ikifika kule karibu na mwisho. Na hiyo miaka tangu niliponenewa, naweza nikakwambia madhabahu kanisa letu mahali ambapo tunakuja kununua kiwanja, Naweza nikakwambia mpaka madhabahu yake vile itakavyo, yaani mchoro ninao mpaka wa leo hii, miaka 11 iliyopita, na uona kwa macho, nikizungumza tu na uonaga ule mchoro mpaka madhabahu vile imekaa. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Kanisa ambalo litasababisha mpaka watu wahamishwe ili lile kanisa liweze kujengwa. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Kusikia sauti, usipoisikia sauti ya Bwana, nikipuuza, itapatikana mtu ambaye atasimama katika ile mwanya na ile kazi ya Bwana iweze kutendeka. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na Mungu anaangalia, anaona huyu ni mwasi, huyu ni mwasi, huyu ni mwasi, ameasi kiasi. Mungu anatengeneza mtu mwingine, anamwandaa. Ukiangalia Vashti, Vashti alikuwa mkongwe, alikuwa amesonga miaka. Esther alikuwa msichana mdogo, bikira mdogo, ni kijana mdogo, lakini ameandaliwa ni kwa sababu ya wakati na nafasi. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Mungu alikuwa tayari ameiona nafasi yake, alikuwa ametazama ya kwamba Vashti anakuja kuasi akiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na unajua Mungu anajulia wapi utakuja kukamatwa. Wakati ambapo unashuka, wakati ambapo na wazazi tuwe waangalifu sana, kwa sababu hapo ndipo ndoto za watoto wetu huwa zinakamatiwa wakati wanazaliwa. Na hii kuzungumza zungumza, mama nasikia hapo ukizungumza, unajua mimi sitapata mtoto mwingine, wewe cheza sana. Ati unajua sitaki wewe utakuja kuzaa mtoto ambaye ni rejected, anakuwa rejected hapa. Unajua Mungu hanaga shida. Mungu anatazamia aone kuna mwili umetengenezwa, anashusha roho yake pale, na achilia roho yake inaingia mahali pale. Hiyo roho inapoingia mahali pale, anaituma, nenda ukafanye kazi fulani. Blessed be the name of the Lord. Ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana. Ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Nilipokuwa ninasoma kuhusu Vashti, nikajiweka kwenye ile nguo yake. Sasa nikaona mimi sio Vashti, lakini kwa ufalme wa Mungu ninaisikiliza sauti ya Bwana kwa kiwango kigani? Ama niko busy kufanya mambo yangu. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The time has come. The hour has come. We arise. Tuamke tutafute uso wa Bwana. Hallelujah.
Amen.
It's never too late. And I want to believe that Paul, wakati aliitwa na Mungu, wakati Paul aliitwa na Mungu akiwa Saul akuja hubiri Injili, ina maana ya kwamba alikuwa amesoma neno lakini hajalisikia. Wacha kungojea mpaka siku ile utagongwa. Ha? Unajua kuna watu wanangojea wakati anakufa ndio anakuita. Na mtoto wako alienda wapi? Ni vizuri kujiuliza, nitafanyia Mungu kazi wakati ambapo nimegongwa? And let me tell you, na utende uangalie hii picha, ukae tu peke yako uniangalie. Uniambie mama mmoja ambaye unajua katika taifa letu la Kenya mkubwa, ambaye ni mchungaji, ambaye ako na mzee, wale wakubwa ambaye wako na kule juu, niambie mmoja. Uende uangalie waimbaji wengine wakubwa, angalia huku Kenya na nje ya nchi, uniambie mmoja ambaye ako na mzee. Mpaka tu aongewe huyo mzee ndio acha kumtumainia akamtumikie Bwana. Si uamke kabla ya wakati. Blessed be the name of the Lord. Vashti naamini ya kwamba alikuja kugundua ya kwamba alikosa kutii sauti ya mumewe wakati tayari ameasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa mama muache kufungulia shetani milango. Yeah. Nakosa kutii. Wakati umesikia kuna mpango wa kando na hapo nje ndio unaanza kuregret, ningefanya. Na kumbe pengine wewe ndio uliharibu njia. Bwana atukuzwe.
Amen.
The time has come.
Kwa kiwango cha kuisikia sauti ya Mungu. The hour has come. Blessed be the name of the Lord. Masaa yamekaribia sana ya mwana wa Mungu kurejea. Na mimi nina imani kubwa ya kwamba mwana wa Mungu angelikuwa amerudi kitambo. Lakini kama yule ambaye anapaswa kuwa anahubiri Injili ako kule nje, kazi yake ni biashara. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The time has come. Tuache kuhubiri mambo ya utajiri. Utajiri ni baadhi ya mambo ambayo itaongezewa. Asubuhi nilikufundisha mambo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utazidishiwa. Wale ambao mlikuwa mmefika. Wakati umewadia wa kuhubiri Injili ya ufalme wa mbinguni. Sio utajiri, ufalme wa mbinguni. Yaani tunataka tupate mali ya dunia kabla ya kupata ufalme wa mbinguni. Kile mimi nina haja nacho ni ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni utaleta utajiri kwangu. Bwana asifiwe. Si ulisikia evangelist hapa akisema Martin wakati alikuwa hapa?
Amen.
Anawaambia alikuwa vanity by style. Alikuwa na kaujinga fulani. Lakini kale kaujinga kamemletea utajiri. Kale kaujinga kakutafuta Mungu kamemfanya awe vile alivyo. Blessed be the name of the Lord. Na unaona ananipigia simu ananiambia sio kuzuri, niombee.
Amen.
It's greater than me. He is calling because he knows what is here. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na akanipea kibarua ambaye ni ngumu sana kwake. Kibarua kigumu. Sio jambo rahisi. Niende nikaulize Mungu kumhusu. It's very hard work. But I will do it. Na wakati wa Mungu ukitimia, nitafika kwa kile kiwango anataka nifike. In the name of Jesus Christ. Fungua moyo wako, fungua mawazo yako, fungua akili zako ili Mungu aweze kuzungumza na wewe. Uelewe hii sauti ni ya Mungu na hii sauti ni ya mfalme. Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The time has come tuweze kuelewa sauti ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni nini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah.
Amen.
Tuko katika nyakati ambazo ni nyakati watu wanataka kusikia kile wanataka kusikia. Tuko katika nyakati ambazo watu wanataka kusikiliza kile wanataka kusikiliza, sio kile Mungu anazungumza, sio kile Mungu anataka, ni kile ambacho wanataka kusikiliza. Huenda ikawa Vashti alikuwa anatarajia jambo fulani kutoka kwa mfalme, lakini kile mfalme alichosema akaona huyu ni kunichezea, ananichezea. Mwisho wake katupiliwa mbali na Esther akapata mpenyo. Blessed be the name of the Lord. Na wewe utakapokosa kusikia sauti ya Mungu, utakapokosa kuisikia ile sauti ya Mungu, utakapokosa kutii ile sauti ya Mungu, na kuambia Esther atapenya tu, Esther atapenya tu.
Amen.
Kama hautapata nafasi, umweke Mungu mbele ili anapozungumza usikie, Esther atapita tu. Unaona maandiko yanasema nini? Ya kwamba wale wakuu wanamwambia ya kwamba hili jambo hajafanyia tu mfalme, bali amefanyia na ufalme wote wa Uajemi na wa Uajemi na wa ufalme wa Ahasuero na wa Medi. Amewafanyia wote wale wazee. Ina maana ya kwamba hata mbinguni Mungu anapoangalia anaona ya kwamba na huyu mtu tu sio mimi ametendea, bali ametendea na dunia mzima, ameharibu na dunia mzima. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The time has come tuweze kujua na kuelewa na kudifferentiate the voice of God and the voice of a human. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue ya kwamba sio, unajua sasa babangu, yule babangu nimebaki naye, babangu akiniita aniambie nataka nikuone, na lazima nijiulize, na baba kwa nini nataka kuniona?
Kwa hivyo sio sauti ya kupuuza. Blessed be the name of the Lord. Na wakati Mungu anazungumza, hawezi akazungumza bure katika jina la Yesu. Simama na miguu yako. Ni vizuri kuisikia sauti ya Bwana. Ni vizuri kila mmoja wetu atamani sauti ya Bwana. Leo ningependa uende Mungu akuhamishe kwa kiwango kile ambacho unamjua Mungu. Ningependa mtu Mungu akuhamishe, akutoe kwa kile kiwango ambacho unamjua Mungu, akupeleke kwa kile kiwango ambacho yeye mwenyewe kinampendeza. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Usikimbie kwa Mungu wakati ambapo una shida tu. Kimbia kwa Mungu kila wakati. Haleluya.
Amen.
Asubuhi nitangulia kusema kwamba hii wiki ambayo tunaanza kupatikana mtu mmoja mmoja wa kusimama katika wiki. Every day kuwe na mtu ambaye atasimama katika pengo. We pray. We need to pray. Hallelujah. We need to hear the voice of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo sio ya kawaida. Kuna mambo ambayo yanafanywa ambayo sio ya kawaida. We need to hear the voice of God. We need to hear what God is saying in our lives. Hallelujah.
Amen.
Ili tusije tukatembea sisi wenyewe. Watu wengi wametembea katika biashara wenyewe wakaenda kule mbele wakaangamia. Wengi wametembea katika ndoa wenyewe kule mbele wakaangamia. The time has come. Hata kama tuli made mistake, we need the grace of God itembee pamoja na sisi. Tunahitaji neema ya Bwana itembee pamoja na sisi. Hallelujah.
Amen.
Nilishawaambia kama nilifanya mistake kuoa Mama Wangari, sasa hakuna kitu ninaweza nikachange. There's nothing that I can change. Na hakunanga, niliwaambia ndoa sio visiting. I need to pray. I need to ask God to give me grace. Hallelujah. Paul alikuwa anamwambia Bwana, Bwana, niko na kamwiba hapa, si ukatoe tu. Maandiko inasema kalikuwa kamjumbe ka shetani. Anamwambia neema yangu imekutosha. Hallelujah. Na wewe kama ulifanya stupid mistake katika maisha, maybe ulifanya mambo ambayo sio ya kawaida, ni wakati wa kuomba neema, usimame katika ile hali uweze kutokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni kwa sababu maisha haina rifaso. Hawa mshaisikia mtoto amezaliwa tena arudishwe kwa tumbo azaliwe tena? Hakuna. Katika hii maisha hamna. Ashazalika, ashazalika. Wewe omba neema ya kusonga naye mbele. Bwana atukuzwe. Wewe omba neema. Ili nikishajua nimefanya makosa, naomba Mungu, Mungu nipe neema ya kusonga mbele. Ni kwa sababu hili sasa limenipita kwa uweza wangu, limenipita kwa mamlaka yangu. Ninaomba neema katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nakushukuru. Nasema ni asante Mungu ni kwa sababu ya wapendwa hawa. Asante ni kwa sababu ya wale ambao wananitazama katika mitandao wakiwa manyumbani, wengine wako katika safari zao, wengine wako kazini zao Mfalme, wengine wako nje ya mipaka ya taifa la Kenya, wengine Bwana wa Bwana wako nchi za ng'ambo. Mfalme wa falme, asante kwa sababu ya wale wananitazama wakiwa Japana. Asante kwa sababu ya wale ambao wananitazama wakiwa diaspora. May God bless them in the name of Jesus Christ, Son of the Living. Na naomba neno hili Bwana likaweze kupenya ndani ya mioyo yao, likaweze kupenya katika maisha yao, likaweze kupenya ndani ya mawazo yao katika jina la Yesu. Wakusikie Bwana, wakuone Mungu wangu, wasikie sauti yako Jehova Jire, ili wakaweze kuyafanya mapenzi na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Neno hili ambalo Bwana limepita leo, ninaomba kule ambako limepita Bwana likaleta mabadiliko. Hili neno kule ambalo Bwana limeingia tanena mabadiliko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watu hao wataisikia sauti yako, watu hao hata wataelewa sauti yako in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Hawatakuwa wa kawaida tena, hawatakuwa wa kawaida tena in the name of Jesus Christ, Son of the living God, waonekanie Bwana, walinde na uwahifadhi. Neema yako Yesu ikashuke na nguvu zako Bwana zikashuke katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba usiyeshindwa, unatawala na unatamalaki milele yote. Tuonekanie Bwana, usimame pamoja nasi, utulinde na utuhifadhi. Naomba mkono wako Bwana uwe juu ya maisha yetu. Asante ni kwa sababu ya kila mmoja aliyeingia, asante ni kwa sababu ya maisha yao, na waweka mikononi mwako Mfalme, na ninakemea kung'ang'ana katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Ninawaweka katika destiny yao in the name of Jesus Christ, wakafike katika hatima yao, wakafike mahali ambapo Bwana ulikusudia katika jina la Yesu. Nafungua anga zao, nafungua njia zao, nafungua milango yao in the name of Jesus. Na ile ilifunguliwa na shetani yote ninaifunga, nafunga malango ya kuzimu yaliyofunguliwa katika maisha yao katika jina la Yesu. Baba, waonekanie, walinde na wahifadhi. Naombea watoto wao Bwana, watoto walioko hapa Bwana, ama Bwana, na wale tayari walishaondoka Mfalme. Baba, ninawaombea wote, watie nguvu mara tena, walinde na uwahifadhi. Na nena damu ya Yesu Kristo ikafunike kila mmoja, uwepo wako Bwana ukafunike kila mmoja katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na wewe ni mfalme wa falme, uinuliwe na uabudiwe milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba kushukuru na hata kuamini. Kanisa tuseme amina.
Amen.
Unaweza ukakaa tunapojiandaa kumtolea Bwana zaka na sadaka zetu. Ninajua kwamba tutabarikiwa na Bwana in the